Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaendelea na salamu na sasa ni zamu ya salamu kutoka asasi za kiraia. Kwa heshima na taadhima, naomba nimwalike Dr. Ellen Mkondya kwa dakika 5 naye aweze kuwasilisha salamu kwa niaba ya asasi za kiraia. Karibu.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri wetu Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Serikali ya Awamu ya Nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mama yetu Mama Salma Kikwete, waheshimiwa mawaziri ambao mko hapa kutoka bara na visiwani, mabalozi na wawakilishi kutoka wadau wa maendeleo, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, taasisi na asasi zisizo za serikali pamoja na sekta binafsi, itifaki imezingatiwa. Napenda kuchukua nafasi hii kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama hapa kwa niaba ya taasisi au asasi zisizo za serikali ambao wako wengi kama ulivyoona wakati tunatambulisha walisimama tukiwa wengi, na tunaamini sisi ni wadau wakuu katika kuimarisha huduma za afya za wananchi pamoja na kuimarisha huduma za afya zinazotolewa na vituo vya tiba. Ni heshima kubwa tuliopewa kushirikisha katika huu mkutano muhimu, na kwa nafasi yetu tunaomba tukupongeze wewe kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama kiongozi wa juu serikalini kukubali kushiriki katika mkutano huu muhimu, na hii inathibitisha kuwa serikali ya awamu ya sita imejidhatiti katika kuinua afya na ustawi wa wananchi wa Tanzania. Tunaamini kuwa serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwanamke kwa jinsi, atazidi kuongoza kwa umahiri jahazi hili la kupunguza vifo vya wanawake vinavyotokana na uzazi na watoto. Kama taasisi na asasi zisizo za serikali, na sisi tunazidi kuhamasika katika utekelezaji wa hatua mbalimbali za afya ya uzazi na mtoto, kwa kuwa imetambulika kwamba hiki ni kipaumbele cha muhimu sana kwa serikali ya awamu ya sita, kama alivyoainisha Mheshimiwa Rais wakati alipohutubia Bunge kwa mara ya kwanza Aprili 2021. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali kadhalika tunapenda sana kuwapongeza Wizara ya Afya chini ya uongozi mahiri wa Waziri Dr. Dorothy Gwajima kwa kushirikiana kwa karibu sana na taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete chini ya uongozi wake Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete pamoja na wadau wengi ambao wametayarisha huu mkutano wa siku 3, kwa kuwa tunaamini kuna umuhimu wa kuongeza nguvu katika kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Mkutano huu unakuja wakati tumebakiza miaka 9 kabla dunia haijaanza kuandika matokeo ya malengo endelevu, yaani Sustainable Development Goals mwaka 2030. Hali kadhalika tunafahamu Tanzania imeingia makubaliano mbalimbali katika dunia na bara letu la Afrika inayolenga kuharakisha kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi. Hivyo tunaamini mkakati wa One Plan ambao utazinduliwa basi utahakikisha kwamba haya makubaliano yote yameridhiwa na yamewekwa ili kuweza kuyafikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya taasisi na asasi zisizo za serikali tunaipongeza serikali na wadau wa maendeleo kwa kuendelea kuwekeza katika sekta ya afya ili kufikia malengo ya afya kwa wote ifikapo mwaka 2030. Baadhi ya viashiria chanya ambavyo tunaviona katika taarifa za sekta ni kwamba wajawazito wanaojifungulia katika vituo vya kutolea huduma wameongezeka mpaka asilimia 80, mahudhurio ya kliniki yameongezeka mpaka imefikia asilimia 90, na vile vile chanjo za watoto nchini chini ya miaka 5 zimeongezeka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kulingana na takwimu mbalimbali zinazoendelea kutolewa, bado lakini wakina mama wanaendelea kupoteza maisha yao kutokana na uzazi, ambapo sisi tunaona kwamba swala hili lazima lipewe kipaumbele, kwani wana haki ya kulindwa ili wasifariki. Tunapenda pia kutambua leo tarehe 17 Novemba kila mwaka ni siku ya watoto njiti, yani World Prematurity Day. Kutokana na taarifa ya shirika la ulimwengu inasema moja kati ya watoto 10 wanaozaliwa wanakuwa ni watoto njiti.
Na kati ya hao wanaoweza kuishi ni asilimia 40 tu. Kwa hiyo tunapongeza serikali kwenye eneo hili, imejaribu kudhibiti sana vifo vya watoto njiti. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijamaliza tamko letu, naomba nigusie maeneo makuu matatu kwa haraka. Moja ni kuhusiana na swala la rasilimali watu sekta ya afya, ambapo tunaona ni kikwazo kikubwa cha kuzuia kupunguza vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi pamoja na watoto. Mpango mkakati wa tano wa sekta ya afya unaonyesha kwamba Tanzania sasa hivi ina nusu ya wataalamu wanaohitajika ili kutoa huduma zenye ubora. Hali hii si ya kuridhisha, hasa katika maeneo ya vijijini na katika ngazi ya afya ya msingi. Wakati tunajivunia serikali kuweza kuongeza kwa haraka sana miundombinu ya kujenga na kukarabati majengo na kuhakikisha kwamba kuna upatikanaji wa vifaa vya utoaji huduma ya afya nchini, moja ya changamoto zilizopo ni upungufu wa rasilimali watu, ili kweli haya majengo na vifaa hivyo vya kisasa viweze kutumika kwa ufanisi. Hivyo kwa mustakabali huu basi, tunaiomba sana serikali yetu kufanya juhudi za makusudi za kuongeza au kutenga fedha za ndani na zile tunazozipata kutoka nje ya nchi kuwekeza pia kwenye rasilimali watu, sambamba na wakati tunawekeza kwenye miundombinu na upatikanaji wa vifaa vya tiba. Baadhi ya maeneo ambayo tunaweza kuendelea kuwekeza ni katika kutoa ajira kwa watumishi wa afya ambao wako kwenye soko la ajira kwa mfumo wa kujitolea, vile vile kusomesha, kujengea uwezo na kuajiri wataalamu wa afya hususan wakunga wauguzi pamoja na wahudumu wa afya ngazi za jamii. Sisi tuko tayari kama asasi zisizo za serikali kuweza kushirikiana nanyi kutoa technical support katika kubuni, kutekeleza na katika kufuatilia hiyo mikakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la pili ni kuhusiana na bima ya afya kwa wote. Tunawapongeza sana serikali katika bajeti yake imeweka fedha zaidi ya milioni 146 kwa ajili ya kusaidia kaya maskini kuweza kutimiza afua ya utoaji wa bima ya afya. Na vile vile tunatambua sasa hivi serikali iko katika mchakato kuweza kupeleka mswada bungeni ili iweze kujadiliwa kwa ajili ya bima ya afya kwa wote, kwani kwa sasa hivi ni asilimia 14 tu ya Watanzania ndio wenye bima ya afya. Sisi kama asasi zisizo za serikali tena tunaahidi tutakuwa mstari wa mbele kushirikiana nanyi, na tunaomba tushirikishwe wakati tunapopeleka huu mswada bungeni tuweze kutoa maoni yetu. La mwisho na la tatu, sio kwa maana sio muhimu, tunaendelea kuishukuru serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kufanya maamuzi madhubuti ya kupambana na Uviko 19 ambalo ni janga la kidunia na hata sisi Tanzania tumeathirika, ikiwemo pia utoaji wa chanjo ya Uviko 19. Na hasa tunampongeza kwani aliweza kuleta mkakati madhubuti uliofuata miongozo, msingi na taratibu za kitaaluma zilizoainishwa na Shirika la Afya Ulimwenguni. Sisi wito wetu mkuu ni kwamba taasisi na asasi zisizo za serikali na hasa zile za kiraia zilizoko chini mpaka kwenye ngazi ya vijiji, tunaishi na kufanya kazi katika jamii na tunakutana na masuala na changamoto mbalimbali za ukubali wa chanjo ya Uviko 19. Tunaamini sisi tuko katika nafasi nzuri ndani ya jamii kuweza kuufikisha ujumbe unaotakiwa, ikiwemo kufafanua maswali yanayohitaji majibu ya uhakika. Tunakubali kwamba tulianza wakati hatuna shuhuda na sasa tumeweza kuweka takwimu na makala ya huu ugonjwa, na hivyo shuhuda zipo za kuwaelewesha wanajamii, na hivyo tuzitumie. Aidha, tunapendekeza huduma hizi za chanjo za Uviko 19 ziendelee kuhuishwa katika programu au afua mbalimbali za sekta ya afya, ikiwemo katika huduma za mama, watoto na vijana, pamoja na huduma nyinginezo zinazotolewa katika vituo vya tiba. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa heshima kuu nimalize tamko letu kwa kuwashukuru kwa kunisikiliza na pia kuwakumbusha maneno ya mwasisi wa taifa letu, baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere aliyesema, na ninamnukuu, "Tunahitaji kukimbia wakati wengine wanatembea." Tunaomba basi tuendelee kukimbia kwa pamoja katika utekelezaji wa ajenda hii ya kitaifa ya kuokoa roho zinazopotea za kina mama, watoto na vijana. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Naomba tumshukuru kwa makofi mengi.